Sana wa TFF siku zote na mara zote huwa naangalia Icon TV.
Sio rahisi kama wanavyosema kwamba naweza nikaikacha Azam FC, si rahisi kwa sababu kwanza naamini kile ambacho Azam wamekifanya juu yangu, kwa sababu kuweza kunilea katika akademi ya Azam FC kwa kipindi chote hicho na hadi hivi leo naweza kusimama mwenyewe na kila mtu anahisi kwamba naweza kwenda sehemu yoyote na nikifanya kazi vile ambavyo nafanya Azam FC. Kwa hiyo mchango wa Azam FC kwangu na uthamini na uheshimu kwa asilimia zote, hali ya kuwa pia haya ni maisha yangu na natengeneza maisha kupitia mpira. Kwa hiyo mpira mimi ndo ajira yangu, na imani kama vile ambavyo anasikia mkataba wangu kweli unaelekea ukingoni mwezi wa 7, na ni matumaini yangu katika mazungumzo yetu na uongozi wangu tutazungumza vizuri na tutapata mwafaka, na nahisi inawezekana nikaongeza mkataba mwingine wa
Aishi Manula ndiye golikipa bora kwa msimu 2016 2017. Watanzania ama wapenzi wa Azam FC wanategemea makubwa sana kutoka kwako. Katika msimu unaokuja, una lipi la kuahidi?
Kitu ambacho naweza kuwaambia washabiki wa Azam FC na Watanzania kwa ujumla, kwani ukiachia kuwa mchezaji wa Azam FC pia ni mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo Watanzania kwa ujumla na napenda kuambia kwamba msimu unaokuja ni msimu ambao nahitaji kutetea kwanza tuzo yangu ya golikipa bora wa ligi aliyokuwa msimu huu wa 2016-17 nimeweza kupoteza tuzo yangu ambayo nilikuwa nimeishikilia ya golikipa bora wa FA. Kwa hiyo ni matumaini yangu msimu unaokuja kuweza kutetea tuzo zote mbili.